Ni matumaini yangu hujambo na karibu popote pale ulipo, ikiwa ni wasaa mwingine tena kuungana nasi katika taarifa zetu mbalimbali katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami. Hii ni Dream Online TV na kwa mahakika karibu subscribe kama bado, lakini kama tayari niamini kwamba uko sehemu ya wale watu ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani, ikiwa ni wasaa mwingine tena ambao tunaweza kujuzana sasa kwa undani kuhusiana na hichi ambacho kimechukua nafasi. Kumbukwe kuhusiana na sekeseke la kuondoka kwa Aussems limemalizika sasa na tayari ameondoka, lakini alibakia kikosini ni Denis Kitambi ambaye wiki hii kumekuwa na nimekuwa nikisoma magazeti mbalimbali Tanzania na mitandao kuhusu maelezo yaliyotolewa na kocha msaidizi wa Simba Denis Kitambi kuhusu mwenendo wa timu yake katika siku za hivi karibuni. Nakubaliana kwamba simfahamu Kitambi kiundani zaidi ya kupewa maelezo hapa na pale kutokana na watu wanaomfahamu au waliowahi kufanya naye kazi. Mmoja wa waandishi wa habari vijana aliwahi kunieleza kwamba Kitambi ni mmoja wa walimu wachache wazalendo wanaojua kuhusu misingi, miiko na haki ya kazi hapa nchini. Mwandishi huyo alikwenda mbali na kuniambia kuwa kwamba tabia zake amekuwa na mbali na kuniambia kuwa tabia zake hizo ndizo zimekuwa moja ya sababu zinazomfanya ashindwe kufanya kazi na timu za Tanzania ambazo bado zina uswahili mwingi. Nakiri kwamba ninachokisoma magazetini na mtandaoni kinanipa maswali mengi kuhusu maelezo niliyopewa na mwandishi huyu kumhusu Kitambi. Kwa mtazamo wangu, anachokifanya Kitambi ni kitu ambacho ni kinyume kabisa na maelezo niliyopewa. Ninamfahamu kwamba Padre Aussems hakumleta Kitambi awe msaidizi wake. Sidhani kama alikuwa anajua chochote kumhusu, lakini kabla hajaanza kazi Tanzania. Hata hivyo, katika kazi hizi watu hufanya kazi kama timu moja, ndiyo maana ninashangaa na nilishangazwa sana niliposikia Kitambi akihojiwa na kuzungumzia kuhusu wachezaji wa Simba kukataa pumzi kipindi cha pili, lakini pia kwamba wachezaji wanapoteza morali. Haya si mambo ambayo kocha msaidizi anayatakiwa kuyazungumza wakati bosi wake akiwa kikangoni na aina nyingi ya usaliti. Katika timu zinazoendeshwa kisayansi kisasa, kocha mkuu huwa ni benchi lake la ufundi. Akifukuzwa kazi huondoka na wenzake wote aliokuwa nao. Hii kwa sababu kama kikosi kina shida au kina mafanikio ni kwa sababu ya benchi zima la ufundi, si mtu mmoja mmoja. Kama timu ilikuwa inakata pumzi kipindi cha pili, hili si swala la mwalimu msaidizi kubuni namna ya kufanyisha mazoezi ambayo yanaongeza tija. Kama wachezaji hawana morali, si ni jukumu la wasaidizi au kocha mkuu kuzungumza na wachezaji mmoja mmoja kujua ni nini kiini cha tatizo hilo husika? Kwa nini haya yote yanafikia mwishoni? Nifanya kazi kwenye magazeti pamoja na vyombo vya habari kadhaa kwa zaidi ya miaka 15, lakini mara nyingi kwa kuwa baadhi tatizo limekuwa moja kati ya vitu ambavyo imekuwa mhariri mkuu peke yake, ingawa yeye anabeba lawama. Kuna sababu za ndani na nje ambazo husababisha gazeti kuvutia au kutokuvutia, na mzigo lawama haupaswi kumwangukia mezani kwa mtu mmoja. Nafahamu kwamba Denis Kitambi ana matamanio yeye ya kitaalamu kwenye kuwa ukocha, lakini naamini anaweza kuyapata pasipo kuonekana msaliti mbele ya Aussems ambaye amemsaliti wazi wazi, kila mtu akiona. Mimi nimefanya kazi na walimu wa kigeni wakati nikiwa kiongozi, lakini pia wakati nikitengeneza baadhi ya makala mbalimbali kuhusu hawa viongozi. Nafahamu kwamba huwa wanawasiliana na kupeana siri mbili tatu. Jambo moja ambalo huwa hawasamehi ni usaliti na kugeuka wasaidizi wao. Nakumbuka sana tukio moja la namna hii. Simba ilitoka kufukuza kazi kocha mmoja wa kigeni, akaja mwingine. Huyu aliyokuja hakuwa na masharti sana, lakini wiki mbili tatu baadaye akaja kutaka aliyekuwa msaidizi wake ambaye alimkuta aondolewe. Nikaja kuambiwa alitonywa kuwa mtangulizi wake. Kama Aussems atakuwa anaambiwa nini kilichozungumzwa na msaidizi wake, yani Denis Kitambi, kwenye mahojiano rasmi na vyombo vya habari, atakuwa ni mtu mwenye hasira sana mbele ya Denis Kitambi. Lakini mmoja kati ya haya ni mambo ambayo huko walikotoka hayakuwapo. Jurgen Klopp aligombana na rafiki yake msaidizi wake Wa zaidi ya miaka 20 Zeljko Buvac, ambako kwa sababu alifanya mazungumzo na kujiunga na klabu nyingine na Klopp akajua pasipo kuambiwa na rafiki yake huyo, akaamua kumuondoa kwenye benchi lake la ufundi. Mauricio Pochettino alifukuzwa Spurs na timu ilikuwa inaonekana matatizo, lakini imesikika nini kutoka kwa wasaidizi wake? Uliwahi kusikia chochote kutoka wasaidizi wa Arsene Wenger alipoondoka zake Arsenal? Wasaidizi wa Jose Mourinho wakati anafukuzwa Manchester United? Ni kimya tu, na ukimya huu unasaidia sana kwa sababu kwa Aussems, kwa mfano tu, akiwa amempenda Kitambi, anaweza kuamua aende naye kwenye nchi nyingine ya Afrika Kusini endapo atapata fursa ya kufundisha. Ipo story kumuhusu Sir Alex Ferguson namna alivyojuana na Mreno Klaus Querson katika siku zake za mwisho za ukocha na kutamani wangefahamiana mapema. Tanzania kama nchi ina namna mbili za kutoa makocha wenye kufundisha nje mpaka mipaka yetu. Njia ya kwanza ni kama ile ya Denis Kitambi alipokwenda nchini Kenya kufundisha. Njia ya pili ni kupitia mteremko wa kuwa wasaidizi wa makocha wenye kujulikana kupewa kazi nje ya nchi. Lakini njia hii ya pili itafanya kazi endapo makocha wetu watajitahidi kupewa weledi ama kuwa na weledi kufanya mambo yatakayowafanya wageni hawakuwaona wanafaa kwa wasaidizi wao katika majukumu mengine makubwa. Njia hii iliyopitia Denis Kitambi na kwa Aussems si njia sahihi. Aussems anaonekana kuwa na makosa kusababisha kufukuzwa kazi, lakini kanuni za kazi za kufundisha jambo moja kuhusu uhusiano baina ya mtu na bosi wake. Kanuni yenyewe inasema a boss is always right, hata kama akikosea hawezi kuambiwa. Mara zote hili limejitokeza sasa, ikiwa ni mwishoni kabisa wakati wa kuondolewa kwa Patrick Aussems Uchebe ambaye anaondolewa kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kamati iliyokaa na kuweza kuamua kinaga ubaga kwamba hawaendani ama haendani tena na falsafa ya timu hiyo, lakini pia wakitaja sababu kede kede zikiwemo ni pamoja na kushindwa kuendana na malengo ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilimwekea malengo wakati wa kusaini mkataba mwishoni. Lakini yote kwa yote imefikia tamati na Aussems ameondolewa katika kikosi hicho, huku Denis Kitambi aliyekuwa msaidizi wake ndiye aliyesalia akiwa akisaidia Simba katika mazoezi hapa na pale, jukumu alilopewa na mtendaji mkuu yani CEO. Lakini wengi wakichambua kwamba Denis Kitambi amekosea sana kwa kuzungumza mambo kadhaa hadharani mbele ya vyombo vya habari kumuhusu Aussems, lakini pia kuhusu timu, na mara kadhaa akionekana kama mtu ambaye yuko tayari na amekubali kuondoka kwa Aussems, kitu ambacho kumbukwe Aussems alikuja kivyake na Denis Kitambi alikuja kivyake. Inawezekana hii ni sababu kwa maana kwamba makocha wasaidizi mara nyingi huja na kocha mkuu, kwa maana kwamba kocha mkuu chagua na kuona nani anayefaa kuwa kocha wake msaidizi. Lakini kwa Denis Kitambi hili lilionekana kutokuwa na muunganiko, kwa sababu Denis Kitambi alisajiliwa kivyake, lakini Patrick Aussems Uchebe naye alisajiliwa kivyake. Inawezekana ndio maana hapa mwishoni kumekuwa na mgawanyiko wa mazungumzo, Denis Kitambi akizungumza hili, lakini pia bodi ikizungumza hili pamoja na Aussems akizungumza hili, na kama wangekuwa pamoja, kwa maana kwamba angekuwa ni kocha msaidizi aliyekuja pamoja na Dennis aliyekuja pamoja na Patrick Aussems, huenda baada ya mkataba kwa kusitishwa ama kuvunjwa kabisa, huenda angeondoka naye, lakini amesalia kwenye kikosi hicho kupewa jukumu na mtendaji mkuu, huku wenyewe Simba wakipambana kuona ni kwa namna gani pia kuweza kumpata msaidizi wa timu hiyo ili kuweza kuendeleza gurudumu hilo ambako amekuwa akitajwa Suleimani Matola, lakini pia akitajwa makocha wengine mbalimbali kina Omoga ambao walishia kupita katika sehemu hiyo na kuongoza. Lakini tunasubiri pia kuona nani atakayefanikiwa kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Patrick Aussems alipata mafanikio kede kede pia kwa muda mfupi, kwa kwamba akitinga hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika 2018-19, lakini pia akifanikiwa kutoa ubingwa ligi kuu msimu huo huo 18-19, lakini pia yote kwa yote akifanikiwa kuitengenezea timu mazingira, lakini pia kuwa miongoni mwa timu tishio zaidi barani Afrika licha ya kushindwa kufurukuta msimu huu kunako ligi ya mabingwa barani Afrika kuondolewa mapema, lakini bado ilionekana timu ya Simba timu yenye uwezo mkubwa wa kusonga mbele katika michuano mbalimbali, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ikiwa bado na matokeo mazuri kwa hakika, kwa maana kwamba matokeo Simba waliokuwa nayo kwa kucheza michezo 10, ukifungwa mchezo mmoja, ikitoa suluhu mchezo mmoja na kushinda 8 kati ya hiyo. Mchezo wa mwisho ambao Aussems ameongoza kikosi hicho ikiwa ni mchezo Dhidi ya Ruvu Shooting, na baada ya hapo tena hatakuwepo kwenye benchi hilo la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba kuongoza kikosi hicho, na tayari ametangazwa rasmi kuweza kuondolewa kwa barua rasmi yenye maelezo machache kuhusiana na kile ambacho kimesababisha kuweza kuondolewa, lakini naye pia akiweka hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter kuhusiana na kuondolewa kwake katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akiwa rasmi tayari hayupo tena katika kikosi hicho. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zimejiri Tanzania na nje ya Tanzania katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi kimichezo hapa nchini. Kumbuka ni sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ile andiko subscribe. Baada hapo bonyeza alama ya kengele itakakujia pembeni hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kupata taarifa hizi hata kama utakuwa hujafanikiwa kuzitembelea kwa haraka, lakini zitakufikia tu punde zitakapowekwa kwenye channel yetu ya Dream Online TV. We live, we love, na hii ndio kanuni ya kwetu pamoja tukiwa tunafuatilia taarifa hizi mbalimbali. Lakini ukumbuke kwamba una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Denis Kitambi kumsaliti Patrick Aussems. Unadhani ni sahihi kwake yeye? Wakati huo Patrick Aussems ikidaiwa kwamba huenda akatua Afrika ya Kusini kukiongoza kikosi cha Polokwane ambacho ilifanya nacho mazungumzo kikasababisha pia kuondolewa pale Simba. Huenda dili linakufa, lakini dili linakuwa down kule Polokwane, kitu ambacho kwa Denis Kitambi kama ingekuwa na mahusiano mazuri na Patrick Aussems huenda angepata nafasi pia kwenda kuwa kocha msaidizi kule Polokwane, kwa maana kwamba nchini Afrika ya Kusini, kwa maana kwamba anapotua kocha lazima kuulizwa kwamba msaidizi wake aweze kuwa nani. Mara kadhaa amekuwa kishauri. Kwa hiyo kama ungekuwa na mahusiano haya, huenda huyu mzawa Denis Kitambi ambaye anaonekana kukosa namna ya ushirikiano na Patrick Aussems, kwa maana kwamba kocha mwenye jina lakini ambaye anaweza akapata kazi popote, CV yake, professional yake ni kubwa, kwa maana kwamba elimu aliyonayo ya ukocha ni kubwa zaidi kulinganisha na ya Denis Kitambi. Hii ni kwa mujibu ya waratibu, kwa maana kwamba Denis Kitambi isingewezekana kuwa kocha msaidizi mbele ya Patrick Aussems kama CV yake ingekuwa kubwa kuliko Aussems. Ndiyo timu imeona, Simba imeona ikamweka yeye kwa msaidizi na Aussems alikuwa ndiye kocha mkuu wa Simba Sports Club. Wakati mwema watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi kwa kuhakikisha pia unaacha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe. Hii ndio Dream Online TV.